Niambie Vida.
Kaka, tumeona Tosi amefanya jambo la kheri na wewe ulikuwa karibu pale, unaweza kutujuza ni kweli Tosi ameoa ama ndo mambo ya mjini?
Sasa umeniona na mimi nipo pale ndugu yangu.
Kabisa?
Mimi usishiriki katika upumbavu hata siku moja.
Naam.
Na mimi nilivyoumbwa, mimi na upumbavu tuko tofauti.
Sawa sawa.
Ninashiriki katika vitu ambavyo vina uhakika kwa sababu hauwezi kudanganya akili za watu milioni 64.
Ndio.
Na ndio maana kitu umekiona na ilikuwa ni surprise sababu hata mwenyewe sikujua chochote kinachoendelea.
Kabisa. Ndio.
Nikumbuka niko ofisini nikapigiwa simu, bwana njoo Sinza sehemu fulani. Mpaka pale ndo naona watu wapo kwenye gari na makanzo, vipi bwana, tumekwenda kuoa.
Ndio.
Wapi? Usiulize wote wenzetu tu.
Ehe.
Basi zile nguo nilivaa siku ya kazi ilikuwa sijui lini.
Ndio.
Ilipita hiyo. Basi mwisho wa siku ikabidi nika accept. Na mpaka pale ndo nikakutana nayo. Mara nyingi mwanaume hahitaji mashahidi.
Naam.
Mwanaume anaweza akaondoka yeye na shehe wake tunakaoa. Wala hahitaji kutoa maelezo nyumbani wala nini.
Ndio.
Chochote nyumbani nyinyi mwambie tu bwana shemeji yenu au nani yenu ni huyu hapo basi. Picha imeisha.
Kabisa. Kabisa.
Kwa basi mpaka pale sababu mimi najua sheria na najua hukumu za ndoa. Siwezi kupinga starehe ya mtu. Nikamsindikiza, mwisho wa siku kaipata kheri yake.
Kabisa. Kwa hiyo ile ni ndoa halali kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Masha Love ni mke wa halali wa Iddy Santosi.
Naweza kuzungumza hivyo.
Bwana Maalim Zingizi, hongera kwa kuweza kulisimamia hili, limeweza kutimia.
Tuombe kheri.
Tuombe kheri. Bwana Sheikh wangu, mimi nikushukuru sana. Ndoa ilikuwa jana ama ilikuwa lini?
Awa, muda kidogo.
Muda kidogo eh?
Nimechelewa kujua Mbeya.
Bwana tunashukuru.
Watu hivi yaani sasa hivi watu kama mwaka na Christmas mbili sasa hivi.
Kwa hiyo ndio kutuambia hadi 7 imemalizika shehe wangu.
Inaelekea kutamatika.
Inaelekea kutamatika.
Naam, naam.
Basi mimi nikushukuru sana Maalim Zingizi kwa muda wako.
Tuombe dua.
Inshallah.